E News kubwa kuliko toka mipaka ya Bongo now, but before that, shout out to mwanangu Bosi Kalewa kutoka Tabata Reli kona chuo kikuu kienda Kigogo Kati, Mabibo mwisho, Tabata Bima, Tabata Mawenzi. Sasa hivi ana duka kubwa Bungo Riverside, ukienda pale t-shirt kuanzia shilingi 10,000, jeans 18,000, kofia shilingi 10,000, unapata cadet kwa 20,000, mashati 15,000 na una vibe tu maberi kama haya unapata pale kwa Bosi Kalewa bana. Nenda kwenye Instagram Bosi Kalewa moja kwa jumla utakuwa umeshine right. Kwenye E News kubwa kuliko toka pande za Bongo bana, story ya kwanza inamhusu Suma Mnazani, miongoni mwa marapa wakali kutoka Tanzania. Alisimama muda kidogo akasema kwamba alienda Kigoma kuroga, yeah, ili aone mambo yamekaa sana. Kuuliza wazee alikosea wapi, umeona, mpaka akashuka kimuziki, kwa sababu anaamini kwa uwezo alionao sasa hivi angekuwa mbali. Anapiga story na E News kubwa kuliko.
Miongoni mwa kitu ambacho siku hizi wasanii wengi wamekuwa wanakiportrait wazi kabisa ni mambo ya ushirikina. Imekuwa ni kama mtu akipotea, akitoa ngoma zisipoiti kwa muda wa kama mwaka au miezi 6, akija kuotea dude moja atasema kile kipindi bwana mimi kwangu kilikuwa sio kizuri kwa sababu kulikuwa kuna hiki na hiki, hiki na hiki bwana, kurogana rogana sana. Nimekuja kukutana nayo hiyo pia katika miaka yako 4 ambayo hujaonekana kwenye goma. Watu wanasema bwana, Suma yule alirogwa. Bwana yule bwana alikutana na timbwili kadhaa. Inawezekana ikawa kweli ushirikina ndo chanzo haswa kabisa cha wewe kusema ulipotea miaka 4
Mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu, naitwa Ismaili Salum Khalid Juma. Ni Muislamu kwa ukoo mzima. So nikiwa kama Muislamu, vitabu vyetu vya dini vinatuambia hata mtume wetu sisi alirogwa. Alirogwa, dini inatuambia hivyo. So kama dini, maneno ya Mungu, kwenye hadithi tunaambiwa hivyo, tunasimuliwa, ina maana uchawi upo. Ina maana uchawi upo. So kama uchawi upo, hatuwezi wanadamu kujidanganya na kudanganyana kwamba haupo. Shida kwangu watu walilihusisha sana hilo kwa sababu nilikuwa bado nafanya vizuri na mziki ndio ilikuwa kazi yangu kwa miaka zaidi ya kama 19. Watu wakashangaa ghafla nimestop na mimi mwenyewe nikajikuta nimesusa. Huwezi amini, mimi kwa Mese ni selector. Mese ni ambaye tumetengeneza hiti nyingi. Pale Lego barabarani, nyumba siko barabarani Sinza pale. Mimi nimeingia juzi ya kia Mungu tena. Juzi natoka kwenye interview. Ndo nafika studio Mese ni yani watu hawaamini. Mimi nilikuwa naona kama kituo cha polisi, yani Mese ni hata simu zake nilikuwa nikiziona kupokea siwezi. Mimi nilisusa kabisa mziki, nikaona wananikera, nikapanda na ndege nikaenda kuishi South Africa. 2 years niko South Africa, Cape Town. Yani sitaki kusikia habari za mziki. Nimegombana na ndugu, nimegombana na watu, nimegombana na familia, nimetukanwa vya kutosha. Kisa kwa nini? Yani mimi mwenyewe nilikuwa nina sintofahamu. Nimerudi kutoka South Africa nikaanza kustruggle sasa. Kujiuliza nafanyeje, kama ni uchawi nafanyeje? Natamani kufanya mziki lakini sitaki. Yani shida kidogo. Nilikuwa nina changamoto kubwa. Yani napambana na kitu ambacho sikioni. Unajua, yani mimi nilikuwa nateseka mwenyewe. So ikabidi nianze kumove mkoa tu mkoa, kujaribu kwenda kuuliza wazee wa kila mkoa, jamani vipi? Jaribuni. Nimejaribu mikoa kama mitatu minne. Mara mwisho nikaja nikajiuliza, nikaona hakuna njia nyingine. Mimi asili ya baba yangu ni mtu wa Kigoma. Ni Manyema na Mtongwe. Nikanyanyua mguu nikaenda Kigoma. Desemba kila mtu aliona, nikaposti kabisa na nikaandika naenda Kigoma kuroga. Serious.
na uliroga.
Nikaenda Kigoma nikawauliza wazee ambao ni wa ukoo wangu, familia, jamani mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi. Nimekosea wapi? Wazee watu wazima wakakaa wakaniambia umekosea hapa. Ismaili ulikosea hapa.
Kwa mujibu wa wazee wanasema ulikosea wapi sasa?
Walivyoniambia nimekosea hapa, nikamwambia tunaweza kusolve, wakaniambia tunaweza kulisolve, wakalitatua lile tatizo. Baada ya pale nimeingia studio, nimetengeneza ngoma nyingi, nimeshoot zingine zina video. Leo naachia project kubwa, watu wanasikiliza noma sana, wanasema damn, huyu ni ujue mimi nimeweza kufanya comeback mpaka sasa hivi ndani ya siku ya pili mimi nimeshika industry, nimeshika media ujue. Nimeshika media mikoa yote ya Tanzania, bara na visiwani. Media zimeshtuka kwa sababu ngoma kali. Kwa hiyo unaona kabisa huyu ni msanii ambaye muda aliopumzika angekuwa mbali zaidi.
Mimi pia najiuliza na naona kupitia E-News wasanii ambao huenda labda walipokosea ambapo walikosea Suma, inaweza kuwa ni sehemu yao ya kupata fundisho. Suma kwa upande wake alipokutana na wazee walimwambia amekosea wapi, sehemu ipi ambayo ilikuwa inaonekana ina utata.
Ni mifumo ya maisha, ni mifumo ya maisha. Unajua kwenye maisha tunakutana na watu. Kwenye industry tunakutana na watu, kwenye familia. Unapokuwa maarufu, unaandikwa kwenye magazeti, unaonekana kwenye TV au kwenye social network. Unapokuwa tu maarufu, watu wakakujua ni maarufu, uwe DJ, mtangazaji, msanii, Umaarufu una mambo mengi, una changamoto nyingi sana. Unaangaliwa na watu wengi ambao wewe huwaoni. Umeona shida ya kwanza ya mtu ukiwa maarufu, unaonwa na watu wengi ambao wewe huwaoni. Unakosea, yani unachukiwa na watu wengi ambao pia wewe huwajui, na unafurahiwa na watu wengi ambao pia wewe huwajui. Hapo ndo tatizo linapoanzaga. Kwa hiyo unaweza ukakuta makosa yametoka kwenye familia, either tu ikaonekana kwa sababu labda uko kwenye magazeti, TV, watu wakasema siku moja ukapigiwa simu, bwana unaweza kuja nyumbani, ukasema nina majukumu yangu niko Arusha. Shangazi fulani tu akanuna. Either kwenye mziki kuna mtu tu ulimjibu tu mambo fulani, labda mlikutana kwenye media, kwenye tour basi, mmeenda kwenye show au mmekutana backstage, au kuna mwingine tu ana ngoma yake imekaa namba 1 pale, wewe umeachia dude limekaa pale mbele yake afu hutaki kutoka, watu wanaona huyu anatuletea fujo. Nadhani unasikia hata ngoma kwenye top 10 tunawashusha shusha. Yaani hakuna masiala, watu wako serious kwenye kushushana. Mpaka wanaimba kwenye nini shusha, kwenye nini tunawashusha.
Hapo wote ni watoto wa Kigoma.
Kwa hiyo ni hatari mzee wangu, muziki una mambo mengi sana. Nyinyi mnaelewa, nyinyi watu wa media wote mnaelewa. Hata wewe pia, hata nyinyi pia kuna changamoto zenu kwa sababu mko kwenye industry. Ni hatari mzee, ukifanya vizuri misumari lazima ije.